Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum 'an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Leo tunasoma aya na nambari 215, aya nambari 216 au 217. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza au watakuuliza kuhusu mwezi mtukufu, isharuhusiwa kupigana vita ndani yake. Yani hawa washirikina walimlaumu Mtume sallallahu alayhi wasallama na wakawa wamepata sababu, wakaeneza propaganda katika dunia ya kwamba anadai mtume wa Mungu kaja kusimamia uadilifu, lakini yeye ndo anayevunja sheria za Mungu, karuhusu vita, umwagaji damu, uporaji wa mali ndani ya mwezi mtukufu. Na hii miezi mitukufu hata huo wakati wa ujahilia ilikuwa ina heshima yake. Wanajua kwamba mambo ya dhulma, magomvi, vita kwenye miezi hii hayafai. Lakini kama kawaida, mu'min ndo anawekewa mipaka, akaambiwa hili halali na hili haramu. Na kama ni mu'min anatakiwa aiheshimu mipaka, asikiuke mipaka. Lakini kafiri hata akijua kwamba hili ni kosa, hana mipaka, kwa sababu haogopi dhambi, haogopi adhabu, hufanya. Kwa hiyo basi tu walikuwa wanamlaumu Mtume na wakamtangazia duniani kuwa akafanya kosa kubwa sana, kuhalalisha vita ndani ya mwezi mtukufu, hali ya kuwa wao wanayafanya makubwa zaidi kuliko hilo wanalolitangaza kuwa akafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wametangaza na tangazo lao likapokelewa nyoyoni mwa watu, ikawa ndo hadithi, city talk, maongezi ya mjini. Muhammad kavunja heshima ya mwezi mtukufu, kahalalisha mauaji, kapora mali za watu ndani ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo suala kama hili likitokezea linakuwa kubwa, zito, haswa kwa mtu aliyesingiziwa au aliyetupiwa, mtu mwema mwadilifu, alafu dunia nzima ikawa inamtangaza si muaminifu, si mkweli, si muadilifu. Aya zikashuka kuweka hali sawa, kwa sababu hili lingeliwagawa hata hao waliokuwa wako pamoja na Mtume.
Wengine wakaona kwa hili alilolifanya, hoja za hawa wapinzani wake zinaweza zikawa zina uzito kuwa si mtume wa Mungu, kafanya makosa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanahoji watu ambao ni makafiri washirikina, wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu, vipi kupigana vita ndani ya mwezi mtukufu isharuhusiwa? Qul, jawabu yao waambie, qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Kabirun min alkabair. Qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, bado ni kosa mbele ya Allah. Lakini pamoja na ukubwa wa hili kosa, aya ikasema wasaddun an sabilillahi, na kuwazuia watu wasiingie kwenye dini ya Allah, yani dini iwe ngumu, watu waiogope, ndio hiyo saddun an sabilillah. Mazingira wanayoyafanya wao makafiri, ukisilimu imekugharimu, utauawa, utateswa, utafilisiwa, utafanywa hivi. Kama nyinyi mnalaumu kwamba pamefanyika kosa kubwa kupigana ndani ya mwezi mtukufu, angalieni na upande wa pili, wasaddun an sabilillahi, kufanya juhudi za kuwazuia watu wasiingie kwenye dini ya Allah. Wa kufrun bihi, na nyinyi wenyewe wakati ni viumbe kuikufuru dini ya muumba wenu. Wal masjidil harami, na kitendo chenu cha kuwazuilia watu wa Allah wanaokusudia kufanya ibada wasende kufanya ibada kwenye msikiti mtukufu. Yani Maka imewekewa vikwazo, watu wanakatazwa kuhiji na kufanya umra. Kwa hiyo kuwazuia watu msikiti wa Allah mtukufu wasifanye ibada. Wa ikhraju ahlihi minhu, na jengine ni kuwatoa wakaazi wa huo mji mtukufu wakalazimika wahame. Haya yote mnafanya nyinyi, na haya yote akbaru inda Allah, hili mnalolilalamikia kabirun, lakini mnayofanya nyinyi akbaru. Mmefahamu lugha hiyo? Yaani nyinyi mna kubwa zaidi au mna makubwa zaidi, tena mengi. Mnamlaumu yeye kwa moja, nyinyi mna mengi makubwa zaidi mbele ya Allah. Walfitnatu, lakini jengine baya zaidi kuliko yote haya, kuwatesa watu kwa sababu tu wamesilimu. Walfitnatu, kuwatia watu katika fitna, mkawatesa kwa sababu wamesilimu. Akbaru min alqatli, jambo hili ni kubwa zaidi kuliko hicho mnachokilalamikia nyinyi cha mauaji au vita ndani ya mwezi mtukufu. Ni mshatesa watu wengi, mshaua wengi bila ya sababu yoyote, bila ya makosa. Makosa wamesilimu tu. Mshawadhuru watu wengi kwa sababu wamesilimu tu. Haya mnayofanya nyinyi ni makubwa zaidi kuliko hili mnalolilalamikia, japokuwa kubwa, lakini yenu makubwa zaidi. Alafu Allah akawaambia waumini, mtume na watu wake, wala yazaluna yuqatilunakum, hawa jamaa hawataacha kukupigeni vita, hawatoridhika na dini yenu madamu wametengeneza mwanya hapa, nyinyi wakakuwekeni upande mmoja na wao wakakaa upande wa pili. Wao kama hawataki kukubaliana na haki, hawataki kukubaliana na muumba wao, wataendelea kuwa maadui wenu hivi hivi. Kwa hiyo msizubae, msiwafikirie kheri hata siku moja. Watakuwa ni watu wa kheri wakiukubali ukweli wakaja huku, lakini huko walikokaa hawa hawataacha kuwa maadui zenu. Wala yazaluna yuqatilunakum, Hawataacha kukupigeni vita hawa, hata yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka wafanikiwe kukuritadisheni, wakuachisheni dini yenu, kama wataweza kufanya hivyo, hapo ndo watapumua. Yani Waislamu wakaacha maadili ya dini yao, maadui wa Uislamu wataridhika, watawasifu, watasema wamekuwa waungwana sasa, watu wema. Na si lazima ubadilishe jina au uingie kanisani au uingie hekaluni, mradi ile dini inavyotaka wewe uishi, uachane nayo tu, ufate mila yao. Ni sawa sawa na aya ambazo tumepita huko nyuma, walan tarda anka alyahudu wala nasara hata tattabi'a millatahum. Mayahudi, Manasara ambao na hawa washirikina wanaotajwa hapa hawawezi kuridhika na wewe, wabakie kukuacha ubaki na Uislamu wako, hawatoridhika na hilo hata siku moja. Hata tatabia millatahum, mpaka uache mila yako ya dini ufuate mila yao. Kwa hiyo unaweza ukabaki unaitwa Abdullah, Abdurrahman, lakini unayofanya wewe sawa sawa na Joni na Tobias. Lazima atakupenda Joni na Tobias, kwa sababu hakuna tofauti kati yako na yeye kwenye mila, utamaduni, maadili na mambo mengine, umefata ya kwao. Kwa hiyo wakaambiwa Waislamu, wala yazaluna yuqatilunakum, hawa watu ambao wako upande wa pili hawajakubali kuungana na nyinyi, hawataacha kukupigeni vita, hawataacha kuwa maadui zenu, hata yarudukum, mpaka wakurejesheni, wakuritadisheni, an dinikum, muachane na dini yenu, mkubaliane na dini yao. In istata'u, kama wataweza kulifanya hilo, basi hapo wataridhika na watakuwa marafiki zenu, mtaishi nao kwa amani. Waman yartadid minkum, lakini onyo Allah katoa, likija likatokea hilo, yoyote atakayeritadi kati yenu akaachana na dini yake akawafuata wao. Waman yartadid minkum, na yoyote atakayeritadi miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Nimetangulia kusema kuritadi si lazima ubadilishe jina na mambo mengine. We ni kuacha tu. Uislamu umekuamrisha jambo ukaliacha, Uislamu umekuhimiza jambo ukaliacha, lakini kuna jambo umekatazwa na Uislamu ukalipenda, ambalo na wao ndo wanalipenda, basi jina lako na kuingia ingia misikitini haitokuwa sahihi. Yoyote atakayeritadi akaiacha dini yake kati yenu, fayamutu wa huwa kafirun, akifanya hivyo yakimfika mauti anaishi hivyo, huyo anakufa hali ya kuwa ni kafiri, kayakataa yale ya Mola wake. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, watakaokufa si kwenye mila ya Uislamu, hao zimeporomoka thawabu za amali zao duniani na akhera. Hata kama kuna mema mema walifanya hivi, habitat a'maluhum, zimebatilika thawabu za amali zao fi dunia wal akhirah, duniani na akhera. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi na jina la Uislamu, lakini akamkuta mauti akafa hali ya kuwa si Muislamu mzuri, akaenda pabaya. Na kama kuna mema mema aliwahi kufanya, yanakuwa disregarded, hayatambuliwi mbele ya safari anakokwenda. Habitat a'maluhum, zimebatilika amali zao, fi dunya wal akhirah, duniani na akhera. Wa ulaika ashabu nari, na kwa maana hiyo hao watakuwa ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo motoni watakaa milele, kama wanaokaa milele wengine tu. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa Muislamu ukaishi Muislamu, lakini Uislamu wako usipokuwa wa kiwango, ukawa haukuridhisha, ukifa vibaya, umeharibikiwa na kila kitu duniani pako na akhera yako pia, na utaenda motoni milele.
Onyo kwa waumini, kwa Waislamu. Uislamu wao ni kitu chenye thamani sana, na wanaambiwa wautunze, wauenzi, waishi nao mpaka dakika ya mwisho ya maisha yao. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, mcheni Allah haki ya kumcha, muogopeni Allah haki ya kumwogopa, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila mauti yakikufikeni yakukuteni kwenye Uislamu wenu. Ndo maana yake wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii kitu mchunge, usije ukasema leo nina starehe kidogo na enjoy, nitatubu baadaye, nitastaghfiru, alafu mauti yakaja yakakufika ghafla kwenye starehe zako, ukahesabika umepoteza mwelekeo, umemalizia vibaya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafikwa na mauti ila mmebaki kwenye Uislamu. Aya yetu ya leo hii inasema yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu, vipi kupigana ndani yake. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii. Ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alimtuma mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama Abdullah ibn Jahsh, alimtuma sahaba wake Abdullah ibn Jahsh ala sariyatin, alimtuma yeye akawa ni kiongozi wa kikosi kazi kidogo cha kijeshi. Liyatarasadu aira Quraishin, aliwatuma wakiwa wako Madina waende kwenye mipaka baina ya Madina na Maka wafatilie misafara ya Makureshi. Hizi ilikuwa ni siku za vita, yani baada ya hijra Makureshi wanaandaa watamdhibiti vipi Muhammad wakati keshatoka Maka, na wamemfanyia vituko vingi yeye na wafuasi wake. Sasa kesha kwenda mahala salama, si atajiimarisha yule, si atakuja kulipiza kisasi. Sasa wale kuwa watu wa Maka wanapanga nini wafanye ili kujitahadharisha au kuchukua tahadhari, kujikinga na kile wanachotarajia labda Muhammad atafanya kule. Sasa na mtume naye alikuwa hutuma wapelelezi wake, hebu fanyeni uchunguzi wa jamaa wanapanga njama gani dhidi yetu, kuna vitimbi gani? Kwa hiyo ujasusi ni kazi nzuri, kwa sababu ndio usalama wenu, ni kinga. Ijapokuwa wengine wanatumiwa vibaya wakiwa upande usiokuwa wa dini, lakini kwenye dini pia unahitajika. Sisi tuna maadui hawatupendei mema, lazima tuwapeleleze wakoje, wamedhamiria nini, wamejipanga na lipi, tujikinge vipi. Ni kitu muhimu. Kwa hiyo mtume alimtuma huyu sahaba wake na askari kadhaa waende wakafanye upelelezi, kuna matayarisho gani Maka baada ya wao kuondoka kuja Madina. Makureshi wanapanga vituko gani? Maka wasije wakashtukiziwa tu ghafla. Wapelelezi walikuwepo. Kwa hiyo mtume alimtuma huyu bwana Abdullah ibn Jahshi akawa ni amiri au ni kiongozi wa kikosi kidogo cha kijeshi cha watu kama watatu tu hivi, sio watu wengi, ni wapelelezi tu, hawakutumwa kivita, wametumwa kwenda kufanya upelelezi. Liyatarasadu aira Quraishin, wafatilie misafara ya Kikureishi. Fiha, katika kikosi hicho alichopewa Abdullah ibn Jahshi, Amr ibn Hadrami alikuwa kaambatana na Amr ibn Hadrami wa thalathatun ma'ahu, na watu watatu wamefuatana na yeye. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wanne, Abdullah ibn Jahshi ndo amiri na hao watu watatu, watu wanne na kiongozi wao Abdullah ibn Jahshi atakuwa ndo watano. Manake ni Abdullah ibn Jahshi ndo amiri, Na huyu Amr ibn al-Hadrami wa pili, wa thalathatu maahu, na watu watatu pamoja naye. Wa asiru thnaini, hapana, nimekosea. Narudia tena. Abdullah ibn Jahshi alitumwa na kikosi askari hawa wa Kiislamu liatarasadu aira Quraishin, wafatilie msafara wa kibiashara wa Makureishi. Fiha, kwenye huo msafara huo wa Makureishi, Amr ibn al-Hadrami alikuwemo. Amr ibn al-Hadrami huyu ndo mshirikina, walikuwa na msafara wao, wana ngamia wao, wamebeba mizigo ya kibiashara. Wa thalathatu maahu, na walikuwa pamoja naye watu watatu. Kwa hiyo hawa maadui ndo walikuwa wanne. Sasa hawa askari wa Mtume wanaongozwa na Abdullah ibn Jahshi, fakataluhu, walimuua kiongozi wa huo msafara wa Makureishi. Walikutana nao njiani, na hawa ni maadui, na lugha ya maadui haiwi salamu alaykum alaikum salam, jamani vipi mambo yanaendaje? Hakuna hicho. Wale wakiwakuta Waislamu mahala popote wanawafanyishia tu, na Waislamu nao wakikaa watamalizwa. Kwa hiyo walijitetea. Kwa hiyo wakakutana nao wakapambana, wakamuua kiongozi wa huo msafara wa Kikureishi. Wa asiru thnaini, na wakawateka wawili, mmoja wamemuua, wawili wakawashika mateka, watatu wao. Kwa hiyo mmoja katika wanne hawa ndo alifanikiwa kukimbia. Wastaqul aira bima fiha, walipouteka huu msafara, wale ngamia wao waliokuwa wawekea mizigo yao wakawateka hawa askari wa Kiislamu, wakachukua bima fiha, na walivyovibeba hawa wanyama, min tijaratin, katika biashara zao. Wakachukua mateka wawili na mali zao walizokuwa nazo wakazipeleka Madina. Wakana dhalika, tukio hili lilikuwa awwalu yaumin, ni mwezi mosi, yani ni siku ya mwanzo, min Rajabin, ya mwezi wa Rajab, mwezi mosi Rajab. Na Rajab ni mwezi mtukufu katika ile miezi mitukufu, yani Rajabu ilikuwa tayari, huu ndo mwezi mosi. Wahum yadhunnunahu min Jumada al-akhira, lakini wao walikuwa hawakuwa na kumbukumbu nzuri ya tarehe, walidhania ni bado haujafika mwezi wa Rajab, ilikuwa ni mwezi wa mfunguo 9 walivyodhania wao, wakaona time ipo bado ya kufanya action, kumbe ilikuwa ni mwezi mosi Rajab, Rajabu ishaingia. Faqalat Quraishun, tukio hili yule aliyefanikiwa kukimbia kaenda kuripoti Maka, tumevamiwa na watu wa Muhammad, tulikuwa wanne, mwenzetu mmoja kauawa, wawili wamewateka na mali yote wamechukua, mimi nimefanikiwa kuchomoka. Kwa hiyo Makureshi Maka wakalijadili hilo tukio na wakasema, kad istahalla Muhammadun shahra alharama, Muhammad kashahalalisha vita ndani ya mwezi mtukufu. Yeye hajui kama huu mwezi mtukufu. Yani wao makafiri wanaujua zaidi ati mwezi mtukufu, wanajidai wanauheshimu sana. Kwa hiyo wakajadili, hoja kuu ikawa Muhammad keshahalalisha vita ndani ya mwezi mtukufu, shahran, amefanya fujo ndani ya mwezi ambao yamanu fihi alkhaif, mtu anayekuwa kwenye mazingira ya hofu kwenye miezi hii huwekwa katika amani, anapata amani. Wayatafaraqu fihi nnasu ila maashihim, kwenye hii miezi mitukufu watu hawaogopi kwenda kwenye asbabu zao za maisha, wanaenda kazini kifua mbele, wanajua hakuna fujo inayofanywa ndani ya mwezi huu. Yeye anafanya fujo ndani ya miezi hii. Wa azuma dhalika ala almuslimina, suala hili lilipoenezwa, uvumi huu ulipoenea, Waislamu kwa ujumla, wafuasi wa Mtume, ikawa hili jambo kwao ni kubwa sana.
Linasemwa vibaya, limevumishwa kwa kasi. Azuma dhalika ala almuslimin, kwa Waislamu hili jambo likawa ni kubwa sana kwao. Yani tumeaibika, tunasemwa vibaya, tunaingizwa kwenye makosa na sisi sio watu wa makosa. Sasa ndo nikasema jambo kama hili linaweza likawagawa hata Waislamu wenyewe, wale ambao hawana msimamo mzuri, imani yao haba, elimu yao ni ndogo, wanaweza wakasema huyo ingekuwa ni mtume wa kweli wa haki asingefanya kosa kama hili, asingeamrisha hichi kitu. Lakini hata hivyo mtume hakuwaamrisha wakauwe, kawaamrisha wapeleleze, wamletee taarifa. Na wao waliofanya hilo tukio hawakukusudia kuvunja heshima ya mwezi mtukufu. Wao walidhania bado ni mwezi wa mfunguo 9, haujafika Rajab. Ikawa tukio ndo lishatokea, na wanaolitangaza vibaya wanalitangaza katika jamii ya Waislamu. Sasa kukawa kuna sababu ya kuja kutengenezeka mpasuko, wangegawanyika hawa. Fanazalat, ndo ikateremka hii aya kuwaweka sawa hawa waumini. Manake waumini siku zote wanawekwa sawa na kauli inayotoka mbinguni. Kiongozi wao anawasomea, Allah anasema hivi hivi hivi, hawabishi linalotoka mbinguni, likija kama wahai, hiyo ni amri, wote wanakubaliana nayo. Fanazalat, ndo ikateremka hii aya, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi. Hapo sasa watu wanatega sikio, ehe, panasemwaje? Wanakuuliza, yani wanahoji, wanadadisi, wanafungua mijadala kujadili kilichotokea. Vipi kupigana ndani ya mwezi mtukufu, kufanya vita ndani ya mwezi mtukufu, kusababisha mauaji ndani ya mwezi mtukufu, alafu wewe unaojiita mtume ndo unafanya jambo hili? Allah akamwambia mtume wake, yasalunaka ani shahri lharami, wanakuuliza watu, wanadadisi, wanahoji kuhusiana na mwezi mtukufu, qitalin fihi, inajuzu kufanya vita, kufanya mapigano ndani ya mwezi huu? Usharuhusu sasa? Watauliza au wanauliza. Qul, wajibu, qitalun fihi kabirun, kwa kweli kupigana ndani ya mwezi huu ni jambo kubwa, kosa kubwa, haifai kuvunjiwa heshima mwezi mtukufu. Yani yasaluka ashabuka ya Muhammadun, watu wako wanakuuliza ewe Muhammad, anil qitali fi shahri lharami, kuhusu kufanya vita ndani ya mwezi mtukufu. Ayahillu lahum alqitalu fihi, washahalalishiwa kupigana ndani ya mwezi mtukufu? Qul, wajibu hivi, qitalun fihi kabirun, kupigana, kufanya ugomvi, kuvunja heshima ya utukufu wa mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Kabirun minal kabairi, ni kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Na kabairu dhunubi ni yale ambayo yametangaziwa adhabu kwa mwenye kuyafanya. Kwa hiyo bado haijaruhusiwa, si halali kuvunja heshima ya mwezi mtukufu kwa kufanya fujo, kuhatarisha amani na mambo yanayofanana nayo. Qitalun fihi kabir, kupigana vita ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Qul lahum, waambie, alqitalu fihi amrun kabirun wa wizruhu azimun, kupigana vita ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa na dhambi yake ndiyo dhambi yake inayovunwa kwa kosa hilo ni kubwa vile vile. Wasije wakajisahau watu ukisema isharuhusiwa, kaanza Muhammad, tunaendeleza. Waambie kufanya makosa haya, makosa ndani ya mwezi mtukufu ni makosa makubwa. Wa wizruhu, na dhambi itakayochumwa ndani ya tukio hili, adhimun, ni dhambi kubwa mno. Yani mtu anafanya jambo linamgharimu sana. Lakini pamoja na ubaya wa kufanya fujo ndani ya mwezi mtukufu, hunaka ma huwa a'zam, kama hili ni azimun, yako mengine yanakuwa ni a'zam.
Makubwa zaidi, kama hivyo kabirun akbaru, azimun a'zamu, jamilun ajmalu. Kwa hiyo kitu kikiitwa jamil kizuri, lakini ajmal, kama vipo vizuri vingi, hichi ajmal ndo kizuri chao. Kikisifiwa kwa sifa ya ukubwa, kabirun ni kikubwa, lakini ukaja ukaambiwa hadha akbar, yani hiki ni kikubwa kuliko vyote, kikubwa zaidi. Sasa qul lahum qitalun fihi kabirun, waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, kabirun. Lakini yako mengine akbaru mnayofanya nyinyi. Sasa atalaumiwa alofanya kabir, huyo anaofanya akbaru aachwe, hana lawama? Haimkiniki. Kwa ni kama tulivyotangulia ile aya ya jana ya Suratul Hajj, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hizi ni timu mbili za watu hasimu, wanahasimiana kuhusu dini ya Mola wao, kuhusu amri ya Mola wao. Kuna watu wenye imani na watu makafiri. Sasa wanalaumiwa hapa waumini wamefanya kabir, lakini wenye kulaumu wao wanafanya akbar. Mmefahamu eh? Wale walofungua midomo wakawa mbele kulaumu, wanamlaumu aliyefanya kubwa, wao wanafanya wanayo makubwa zaidi, na si moja. Huyu wanamlaumu kwa moja, wao wameorodheshewa mengi tena makubwa zaidi kuliko hili. Waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, walakin hunaka ma huwa a'zam wa akhtar, lakini kuna mengine upande wao ni makubwa zaidi na hatari yake ni kubwa zaidi kuliko hii hatari ambayo kaifanya wanayemlaumu. Wa huwa, na makubwa zaidi walionayo wao, saddun an sabilillahi. Allah akamtuma mjumbe wake aufikishe ujumbe kwa viumbe wake, wafuate analolitaka muumba kwa viumbe wake, viumbe wafuate analolitaka muumba. Wanatokezea viumbe ambao wanalazimika na wao wafuate wanachoelekezwa, wao wanapinga na wanawazuia watu wengine wasiende kunakotakiwa. Hili ni kubwa zaidi. Yani wao kama wamekaa upande wanapambana na muumba wao. Muumba anataka hivi, viumbe wanazuia, wanasema hilo haliwi, hatulikubali, haliwezekani, halimkiniki. Sasa wana ubavu gani viumbe kupambana na muumba wao? Kama wanalaumu kwa jambo lililofanyika kimakosa, ndiyo baya ni kubwa, lakini mbona hamlaumu makubwa zaidi mnayofanya nyinyi? Wasaddun an sabilillahi, kuwazuilia watu na dini ya Allah. Yani mpaka mtu kusilimu anaogopa. Haki anaiona kwa macho yake, kwa masikio yake anaisikia, moyo wake ushaikubali, lakini mazingira yanatengenezwa magumu, wanaambia ole wako ufanye maamuzi hayo, utatujua sisi nani. Kwa hiyo mtu anashindwa kwenda kwenye haki, anakomaa pale pale alipo, afe kafiri kama wanavyokufa wengine makafiri, aende motoni wakati alishaonyeshwa njia ya peponi na kaitambua hii ndiyo njia yake. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, kuna watu wao wameikataa njia ya haki na wanawadhibiti na kuwakataza watu wengine wasende kwenye njia ya haki. Ndo hawa saddun an sabilillah, wanafanya maamuzi ya maksudi kuwazuia watu wasikubali dini ya Allah. Hilo moja kubwa zaidi kuliko hilo wanalolilaumu. Wa kufurun bihi, na wao wenyewe kuikataa hiyo njia ya Allah. Wanawakataza watu wengine, wao wakiwa wameshajikataza, sisi njia hii hatuikubali, tutaipinga mpaka dakika ya mwisho. Na hili ni kubwa zaidi kuliko hilo wanalolilaumu. Kufrun bihi, yani kufrun sabilallah, kuikufuru, kuikana, kuipinga, kuizuia njia ya Allah. Walmasjidil harami, na pia kuuzuia msikiti mtukufu, yani inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa kuadhimishwa Allah, ambayo watu wanatakiwa wakusanyike wafanye hiyo taadhima, ni ile iliyojengwa kwenye mji wa Maka mtukufu. Watu Msikiti ule umejengwa aabudiwe Allah, wamejipanga kidete, wanawazuia watu wa kufanya hizo ibada, hapa haturuhusu muabudu. Kuna kosa kubwa zaidi kuliko kumzuia mtu msikiti? Wao wanafanya. Waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha. Ni nani dhalimu zaidi anayemshinda mtu ambaye kakaa msikitini anawakataza watu kufanya yanayotakiwa yafanywe msikitini? Mana masajid Allah, anaizuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe jina la Allah kwenye nyumba ya Allah. Kuna nani dhalimu zaidi kuliko huyu? Kwa hiyo na wao wanalo hili jambo. Msikiti wa Maka umejengwa kwa ajili ya tauhidi, wao wanautumia kwa njia ya ushirikina, wameweka masanamu ndo miungu badala ya Mola wa haki. Pia na hili hawalioni kuwa ni baya. Wa ikhraju ahlihi minhu, na jengine wanalolifanya ni wale wakazi wa Maka wamezaliwa pale ndo kwao, wamewatoa, wameshindwa kuishi, wakalazimika wahame, wanaishi kwenye nchi nyingine kama wakimbizi, wakiwa masikini, hawana mali. Wametoka Maka watu mali zao zote wameacha pale. Huko kutoka hawakuruhusiwa, wengine wametoka kwa kujiiba, na ukitoka huchukui chochote. Watu wanataifisha mali za watu wengine. Sasa na hili nalo wao wanaliona zuri, wanamlaumu mtu kwa moja. Haya yote wanafanya wao, ikhraju ahlihi, kuwatoa wakazi wa mji wa Maka waliozaliwa pale, minhu, kwenye mji wao walipozaliwa. Akbaru inda Allah, haya yote ni makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo wanalolilaumia, wanalolilalamikia. Wameorodheshewa mangapi hayo? Kwanza Allah kakiri kweli kupigana ndani ya mwezi mtukufu kosa kubwa, inabaki ni kosa kubwa vile vile, haijaruhusiwa. Lakini angalieni pia na upande mwingine, wasadun an sabilillahi, kuwazuia watu na dini ya Allah, wa kufrun bihi, na nyewe wenyewe kuikataa dini ya Allah, wal masjidil harami, na kuuzuia msikiti watu wasiingie kwa ajili ya ibada, watu hawakuruhusiwa kuhiji wala kufanya umra, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wakazi wa mji huo kwenye mji wao. Yote haya mnafanya nyinyi, na haya akbaru, ni makubwa zaidi inda Allahi, mbele ya Allah. Kwa hiyo kwa Waislamu wakashusha pumzi, wakasema kumbe lililotendeka ingawaje ni kosa, lakini Allah kaliridhia, hajalaumu. Hawa jamaa walistahiki walichofanyiwa, si watu wazuri, si watu wa kheri. Kwa hiyo kilichofanywa hakikuwa ni lawama kwa Mtume wala hakukuwa ni lawama kwa waliofanya, ni katika mambo ya qadari. Allah alishapanga litokee, ipatikane statement ya kwamba hawa jamaa mkiwaregezea, mkiwafanyia uadilifu, wao hawana uadilifu wala hawana uungwana. Wanayoyafanya ni makubwa zaidi kuliko hili ambalo wamelishikia bango wanalitangaza. Yani wa manu lmuminina an dini llahi, nyinyi kuwazuia watu waumini kwenye dini ya Allah. Wale wanaotaka kusilimu ambiwa ole wako tukuone, utatujua sie nani, ili nyinyi mnafanya kubwa zaidi. Wa kufruhum billahi, na wao wenyewe wenye kuwadhibiti watu weshamkufuru Allah. Kitendo cha mtu kukufuru ni jambo kubwa zaidi, baya zaidi. Wasadduhum anil masjidil harami, na maamuzi yao washirikina kuwazuia watu wasifanye ibada kwenye msikiti mtukufu, yani Makka, yani mji wa Makka au msikiti wa Makka. Wa ikhrajukum min albaladi alharami, na kitendo chenu nyinyi washirikina cha kuwatoa watu kutoka kwenye mji mtukufu watu waliozaliwa hapa ndio kwao. Wa antum ahluhu wa humatuhu, nyinyi Waislamu mmetolewa kule Maka. Hao Waislamu waliokuwa Madina lilokuwa limewaemeza lile jambo la kuuawa yule mtu mmoja ndani ya mwezi mtukufu. Wanaambiwa nyinyi mangapi makubwa mabaya zaidi mmefanyiwa, liwaume hili. Nyinyi si mmetolewa Maka, mji wenu, si mmenyang'anywa mali zenu, si mlizuiwa kufanya ibada katika msikiti mtukufu uliojengwa kwa kuadhimishwa Allah? Sasa kuna kheri gani kwa hawa watu mpaka nyinyi mfanye uadilifu? Wakikulaumuni kwa dogo, nyinyi mchukulie seriously. Nyinyi ndo mlipaswa mkae pale Maka, muenzi, muadhimishe mtukufu msikiti mtukufu wa Maka. Nyinyi ndo walinzi wa mji ule, alafu mmetolewa, unakaliwa na washirikina. Nyinyi linawaridhisha hili? Kullu dhalika, yote haya wanayoyafanya washirikina, a'dhamu wizra, ni mambo yenye dhambi kubwa zaidi, wa dhamban, na ni dhambi mbaya zaidi, inda Allahi, mbele ya Allah, min man qataltum, haya wanayoyafanya wao ni makubwa, min qatli man qataltum, kuliko hicho kifo cha huyo mliyemuua nyinyi Waislamu. Mkawa mnalaumiwa sana, mnalaumiwa kwa moja, wao wanayafanya mengi makubwa zaidi, mabaya zaidi, yenye madhara kwa wengi na yenye kuendelea madhara yake. Kwa hiyo nyinyi mmeua mshirikina kwa lengo zuri tu, kwa usalama wenu. Kwa hiyo wao wanayoyafanya a'dhamu wizran wa dhanban, ni mizigo mikubwa zaidi na dhambi mbaya zaidi wanafanya, inda Allahi, mbele ya Allah, min qatli man qataltum min almushrikina, kuliko kitendo cha kumuua mtu mmoja mliyemuua nyinyi katika washirikina. Walioyafanya wao au wanayoyafanya wao ni mabaya zaidi kuliko mlichofanya nyinyi. Kwa hiyo na nyinyi msiwe wepesi wepesi tu, msiwe wazembe wazembe. Fa idha sta'dhamu qitalakum lahum, kama ndo wamelifanya kubwa tendo la nyinyi kuwapiga, fi shahri lharami, ndani ya mwezi mtukufu, falyalamu, wanapaswa na wao wajue, anna martakabuhu fi haqi nabii, walioyafanya wao kuhusu haki ya mtume wa Allah, walmu'minina, na haki ya waumini waliomwamini huyo mtume, wanapaswa na yao wayaorodheshe vile vile kuwa ni a'dhamu wa ashna, ni makubwa zaidi na ni mabaya zaidi kuliko hili. Lakini kuna jingine zaidi ya haya yaliyotajwa hapa, walfitnatu akbaru min alqatli, mateso wanayoyafanya, maana mpaka haya inashuka bado Waislamu wanateswa. Wengine wamefanikiwa kukimbia wakakimbilia Madina, wengine uwezo wa kukimbia hawana, na mji wa Madina umepiga marufuku mtu kutoka, haruhusiwi kutoka mtu. Shote awe mbabe anayaweza ndo aje afanye maamuzi ya kutoka. Kwa hiyo hao wanaobakia wanabaki wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu mno, adhabu za kila siku, mateso haya na yale. Kwa hiyo wanawatia watu katika fitna ili wajisilimue, watoke kwenye Uislamu, wafuate dini ya wazee wao. Allah akasema na hili nalo, walfitnatu, kuwatesa watu kwa sababu tu wamemwamini Mola wao, akbaru min alqatli, hili wanalifanya nalo ni kubwa zaidi kuliko kuuawa huyo aliyeuawa. Isiwe wao wanaona kibanzi kwenye macho ya wenzao, kwenye macho yao muna boriti hawazioni. Wanawaangalia wenzao machoni wameingia ndui, lakini macho yao yameingia miba, hawaoni. Wao wanafanya makubwa zaidi na mabaya zaidi kuliko hili wanalolilaumu walilolifanya waumini. Mnaifahamu hiyo aya, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu kuua ndani yake vipi, isharuhusiwa? Mbona umefanya? Qul, waambie, qitalun fihi kabir, kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa.
Lakini wasaddun an sabilillahi, kuwazuia watu na dini ya Allah, wa kufrun bihi, na nyinyi wenyewe kuikufuru hiyo dini, wal masjidil harami, na kuwazuia watu kufanya ibada kwenye nyumba tukufu, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwafukuza wakaazi wa mji huo mkawatoa kwenye mji wao, akbaru inda Allahi, haya mnafanya nyie na ni makubwa zaidi mbele ya Allah. Wal fitnatu akbaru min alqatli, lakini fitna, mateso mnayoyafanya kuwafanyia watu kwa sababu ya kusilimu, haya ni makubwa zaidi, ni makosa makubwa zaidi kuliko hata kuua au mauaji yaliyotokea. Yani fitnatul muslimi, kumtesa muislamu an dinihi, ili umlazimishe aachane na dini yake, aachane na Uislamu, hata yaruduhu ila alkufri, mpaka afanye maamuzi ya kuachana na Uislamu amrejeshe kwenye ukafiri, baada imanihi, baada ya kuwa alikuwa kishaamini. Anateswa mtu mpaka abadilishe maamuzi, kama si hivyo hata kama kuuawa atauawa. Haya wanafanya wao washirikina. Haya akbaru inda Allahi, ni makosa makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo waliloliona wao, kuwatesa watu bila ya kosa. Kosa ni dini yao tu. Hii ni dhambi kubwa mbele ya Allah. Min alqatli, kuliko kuua mtu. Maana kuua mtu ndo mara moja tena anapata maumivu ndani ya muda mfupi, alafu tena anakwenda zake kwenye ulimwengu wa barzakh. Maana kila aliyepo hapa kaandikiwa kufa, huyu ndio itakuwa siku yake imefika. Lakini yule anayebakishwa kuwa hai, lakini uhai wake ukawa hauna maana, akaishi muda mrefu ndani ya mateso, hili jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kumuua tu mara moja, unamtesa kwa muda mrefu. Wala yazaluna yuqatilunakum, alafu Allah akasema na waumini sasa, kisha tuliza joto walilokuwa nalo, mwambia hii ndiyo kosa limetokea, lakini halifanani na yanayojiri kila siku. Haya yanayojiri kila siku makubwa zaidi, na nyinyi ndo kazi yenu muyastopishe. Si tumesoma huku nyuma aya za kitali, waqatiluhum hatta la takuna fitna, pambaneni nao mpaka hizi fitna mzikomeshe zisiwepo. Wayakuna dinu lillahi, watu wote waishi kwa utaratibu wanaoridhika nao Allah. Hizi dhulma, maonevu, mauaji yakome. Sasa kama wao wanakuja wanaua, halafu nyinyi mbakie tu mnazika tu mnazika kila siku, pambaneni nao mpaka mukomeshe hii tabia ya mauaji, watu waishi kwa amani, utulivu, ndivyo wanavyotaka Allah. Waqatiluhum, piganeni nao, hata la takuna fitnatun, mpaka hapa juu ya uso wa ardhi pasiwe na haya mashaka, mateso, fitna zikome. Hazikomi kama na nyinyi hamkuchangamka. Wayakuna dinu lillahi, mwenendo wa maisha ya watu uwe kama anavyoridhika na kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Waislamu kwa aya hii, lile lililokuwa limetikisa nyoyo zao likatoesha amani, likawa limetibiwa kwa sababu Allah keshalitolea maelekezo. Walfitnatu akbaru min alqatli, fitna wanayoifanya washirikina kuwafanya watu waachane na dini yao ni kosa kubwa zaidi kuliko hata mauaji. Wala yazaluna yuqatilunakum, na nyinyi waumini muelewe, hawa watu madam ni makafiri hawataacha kukupigeni vita, hawataacha kukusumbueni, hata yarudukum an dinikum, mpaka wafanikiwe kukuritadisheni muachane na dini yenu. Inistatau, haitegemewi hilo kutokea, lakini kama wataweza, basi hapo ndipo watakaposhusha pumzi, wakatulia, wakaridhika, wakakaa nanyi kwa amani. Amani itapatikana nyinyi mkiacha dini yenu na muwaridhie, muwafuate, wakuelekezeni, wakuongozeni wanavyotaka. Hapo amani itakuwepo, na wao watajiita ndio walinzi wa amani.
Nyinyi mkikufuru, kwao wao dunia ndio itakuwa ina amani. Mkishika dini mtakuwa mnaitishia amani ya dunia. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kukupigeni vita hawa, hata yarudukum an dinikum, mpaka wakurejesheni nyuma kwenye dini yenu. Dini muikatae, muiache. In istata'u, kama wataweza kufanya hivyo, hapo ndo wataacha kukupigeni vita. Yani wala yazaluna jahidina fi qitalikum, hawataacha kupania kufanya juhudi ya kukupigeni vita, kupambana na nyinyi, hata yuidukum ila alkufri wadhalali, mpaka wakurudisheni kwenye ukafiri na upotevu, muishi kama wanavyoishi, muyapende wanayoyapenda, mufanye wanayoyafanya. Lengo la mapambano yao ni kukufanyeni nyinyi musiwe na dini. Wakiweza, wakifanikiwa, basi hapo mtapata amani. Muyakatae ya Allah, mufuate ya kwao, mtapata hiyo amani, hawatokusumbueni. Wakilewa mnalewa, basi inakuwa haina shida. Wakizini mnazini, hamna tatizo. Sasa hivi wanaambiwa watu wa Kuwait, Kuwait ndo kunakofanyika mashindano ya kombe la dunia mwaka huu. Qatar. Wanaambiwa yoyote, taasisi yoyote itakayokataa kuruhusu mapenzi ya jinsia moja itafungiwa kushiriki kwenye mashindano yani kombe la dunia litakuwa halitoruhusiwa kufanyika Qatar. Labda washafanya alternative. Sasa tizama gharama walioifanya Qatar, matayarisho, hasara, alafu ili hili lifanyike, basi mruhusu mapenzi ya jinsia moja, msije mkawanyima watu raha zao hapa. Wanaokuja hapo wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake na vinginevyo, iwe ruksa. Vikwazo vitakuwepo endapo hamtofanya hili. Sasa haya ndo tangu huko zamani yaliyokuwa yanajiri. Achana na dini yako, fanya tunavyotaka, basi unakubali hewa la mzee, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hawataacha kukupigeni vita mpaka wakurudisheni nyuma, muachane na dini yenu, mrudi kwenye ukafiri na upotevu, kama wataweza kufanya hivyo. In istata'u, Allah amemalizia kusema kama wataweza, yani haitegemewi hichi kitu kutokea, lakini kama wataweza, basi ni nyinyi nyote kuachana na hii dini. Kwa wakati huo inaitwa ndo dini mpya, mrudi kwenye dini zenu za zamani za kuabudu masanamu. La yazaluna jahidina fi qitalikum, hawataacha kufanya juhudi ya maksudi ya kukupigeni vita, hata yuidukum ila alkufri wadhalali, mpaka wafanikiwe kukurejesheni kwenye ukafiri na upotevu, in qadaru, ikiwa wataweza kufanya hivyo. Fahum ghairu naziina an kufrihim, wao wenyewe wameshaamua hawataki kuachana na ukafiri wao, lakini hawataki na nyinyi muwe na dini yenu, mkubaliane na wao, wao ndo watakuwa viongozi wa kuelekezeni kwenye wanayoyataka. Kama hamjaridhika kuwa kama walivyo wao, vita dhidi yenu, dhidi yao na nyinyi itakuwepo. Msipoacha Uislamu watapambana na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Mkikubali kuachana na Uislamu, basi wataishi na nyinyi vizuri, lakini uadui upo baina yenu na wao ikiwa mtang'ang'ania dini yenu ambayo wao wanaichukia. Lakini Allah baada ya kusema in istata'u, kama wataweza, haitegemewi kwamba Waislamu wataiacha dini yao wote, lakini wako miongoni mwao watakaokubali kufanya maamuzi hayo. Ndo Allah akasema huku mwisho, waman yartadid minkum an dini, onyo, yoyote kati yenu Waislamu Atakayekubali kuitelekeza dini yake akaachana na Uislamu akawaridhisha watu kwa kutaka starehe ya dunia au salama yake mbele ya watu. Waman yartadid minkum, atakayeritadi miongoni mwenu, an dinihi, akaachana na maagizo ya dini yake, fanya hili, akasema hili silifanyi kutokana na mazingira, nikionekana nafanya hivi nitakuwa matatizoni. Dini imemwamrisha, asema siwezi, haiwezekani. Acha hili, lakini ndo hivyo limeamrishwa na watu wa dunia, anasema hili haliachiki, mimi nitafanya kwa ajili ya usalama wangu, ninajiweka kwenye salama, kwenye amani yangu, kwa hiyo nafanya hivi ili niishi vizuri. Atakayefanya maamuzi ya ajabu ajabu kama haya, waman yartadid minkum an dinihi, atakayeritadi miongoni mwenu Waislamu akaachana na dini yake, fayamutu wa huwa kafirun, mpaka mauti yakamfika yuko kwenye hali hiyo, kesha kuwa kafiri. Kama kuna jambo umeamrishwa ukaliacha makusudi, au kuna ulilokatazwa ukawa unafanya makusudi, kigezo chako ni kwamba ninataka salama yangu mbele ya hawa jamaa. Ukifa hivyo unakufa kafiri. Yani wewe na Mola wako mmepingana kabisa, hukumuelewa. Ulielewa amri za hawa jamaa unaowaogopa, ndo uliwaabudu wao, ukakataa kumwabudu aliyekuumba. Ukifa unakufa kafir. Yani kafir ni mtu aliyekataa mpango wa muumba wake, kakufuru, katii kwa hawa viumbe ambao ni wabaya, lakini kaasi kwa muumba wake. Atakayeritadi kati yenu akafikwa na mauti huko alikoritadi, anakufa kafir. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, Waislamu wa aina hiyo yameporomoka malipo ya amali zao duniani na akhera, hakitambuliwi mbele ya Allah kila walichokifanya. Wamekufa nje ya Uislamu, wamekufa vibaya. Yani waman yastajib lahum minkum, atakayewakubalia makafiri kati yenu. Waman yastajib lahum, atakayeitikia maagizo yao akayafanyia kazi akatekeleza, minkum, miongoni mwenu Waislamu, fayarjiu an dinihi, akakubali kutoka nje ya mipaka ya dini yake, wayartad anil islami, akaritadi akaachana na Uislamu, thumma yamutu ala alkufri, halafu akafa huko kwenye ukafiri. Kafa anayapinga ya Uislamu, anayaendea kinyume. Faqad batala amaluhu asalih, amali zake njema alizowahi kufanya zitakuwa zimebatilika. Mnajua kubatilika? Kama alifanya mema ndani ya Uislamu wake, yote yanakuwa disregarded, hayatambuliwi, yamebatilika. Fi daraini, hayafai kwenye nyumba zote mbili, hayana thamani duniani wala hayana thamani akhera. Wa dhahaba thawabuhu, na thawabu za hayo mema aliyowahi kuyafanya zitakuwa zimepotea bure. Kafilisika, kafilisika. Alikuwa navyo vijithawabu vyake, alikuwa nazo khairati alizofanya zingemfaa huko mbele ya safari, lakini kwa matendo yake na maamuzi aliyoyafanya na mwisho wake ukawa huko, basi vile vizuri alivyovifanya vinakuwa havitambuliwi tena. Dhahaba thawabu, thawabu zake zitakuwa zimetoweka, halipwi. Wa ulaika ashabu nari, na kama kamalizia hivyo mtu, watu wanaomalizia hivyo hao ni watu wa motoni. Wa ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun. Wakiondoka hapa wakaenda zao uwanja wa mahshari, baada ya kuhukumiwa wakaambiwa nyinyi ni watu wa motoni, wanakaa huko milele. Alikuwa Muislamu duniani, alitamka shahada mbili, kawahi kufanya baadhi ya mambo, aliswali, alifunga, lakini kamalizia vibaya. Kumalizia kwake vibaya kumefuta mazuri aliyoyafanya, na anaishia huko huko kubaya milele. Waliyadhu billahi min dhalik.
Wa hum mukhalladuna fi jahannama, hawa watawekwa milele kwenye moto wa Jahannam. La yakhrujuna minha abadan, wakishaingizwa huko hawatotoka kamwe. Leo inatosha hiyo aya moja, tuirudie tu haraka haraka. Yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu kupigana ndani yake. Vipi, isharuhusiwa? Qul, waambie, qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya mwezi mtukufu au kufanya mauaji ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, haitakiwi hivyo. Lakini kama hili kubwa, kuna mengine makubwa zaidi. Wasaddun an sabilillahi, kutengeneza mazingira ya kuwakwaza watu kwenye dini, dini iwe ni ngumu watu kuifuata. Wa kufurun bihi, na nyinyi kuikufuru hiyo dini ya Allah. Muumba kataka muishi hivi, nyinyi mnakataa, ndio maana mnawazuia na wengine wasikubali kama nyinyi ambavyo hamkukubali. Kitendo hichi ni kosa kubwa zaidi. Wal masjidil harami, na kuwakwaza watu waumini wasifanye ibada kwenye msikiti mtukufu. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wazawa wa mji huo kwenye mji wao ni kosa kubwa. Haya yote akbaru inda Allahi, ni makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hiyo mauaji. Wal fitna, na kuwatesa watu kwa sababu ya dini, akbaru min alqatli, ni kosa kubwa zaidi hata kuliko mauaji. Nyinyi kuwatesa watu kwa muda mrefu ili wasikubali dini, ili ni kosa kubwa mbele ya Allah kuliko mauaji. Wala yazaluna yuqatilunakum, na nyinyi Waislamu mfahamu hawa washirikina, hawa makafiri, hii ndo sera yao, hawataacha kukupigeni vita hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakutoeni kwenye dini yenu mfuate mila yao, in istata'u, kama wataweza kufanya hivyo. Lakini wako watu ambao watafanya hivyo, watakubaliana nao. Waman yartadid minkum, na yoyote atakayeritadi kati yenu akaacha matakwa ya dini yake akafuata ustaarabu wa makafiri. Waman yartadid minkum an dinihi, atakayeritadi miongoni mwenu akaachana na dini yake, fayamutu wa huwa kafirun, atafikwa na mauti akiwa ni kafiri. Kama atakufia huko anakufa kafiri, atakufa kafir. Faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao mema waliowahi kufanya yatakuwa yamebatilika, fi dunya wal akhirah, duniani hayafai wala akhira hayafai. Wa ulaika ashabu nari, na hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wataingia humo na wataishi milele. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali, kuna majirani zangu ambao mimi naita Mkristo, wote ni kafiri, mimi nawaita makafiri. Wananialika katika shughuli zao, wanakwenda katika muda wangu wa swala, nakwenda katika swala baadaye katika vichinjwa, wanapenda niwachinjie mimi katika shughuli zao. Tunashirikiana katika mambo ya ujirani kwa ujumla. Je, haya ambayo tunakuwa nayafanya sio tatizo?
Sio tatizo. Huna uwezo wa kuwafanya watu wote wasilimu wakubaliane na wewe. Hata Mtume kashindwa, wengine wazee wake hakuweza kuwasilimisha. Na wala sio kosa kafiri kuishi kwenye society ya ujamii ya Waislamu, sio kosa. Mtume kaishi nao. Na si kosa pia Muislamu kuishi kwenye society ya makafiri, inamkinika. Kinachochungwa hapa ni mipaka. Wewe una utaratibu umewekewa, aliyekuwekea utaratibu anataka kuona unawajibika kuufuata.
Ushirikiano wako na hawa watu wengine usije ukakutoa wewe kwenye utaratibu, ndicho kinachotakiwa. Kwenye Suratul Mumtahina kuna aya zimeweka wazi swali lako, ni jawabu tosha. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hajakukatazeni Allah kuamiliana na makafiri ambao si washari kwenu, hawakupigeni vita kwenye dini yenu, wala hawatengenezi mazingira ya kukuharibieni mila na utamaduni wenu. Wanaishi na nyinyi, wao wana yao na nyinyi mnafanya yenu kwa uhuru kabisa. Hawa hajakukatazeni Allah antabarruhum, kuwafanyia birri, wema, watukusitu ilaihim, na kwenye miamala kuwafanyia uadilifu. Hajakukatazeni hawa kukaa nao vizuri, wema na uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah anawapenda watu waadilifu. Kaeni nao vizuri, yeye ajue mipaka yake kwako na wewe ujue miko kwake kushirikiana naye, mtaishi vizuri, haina tatizo. Innama yanhakumullahu, aya ya pili inayofuata baada hiyo sura hiyo hiyo, kwa hakika anaokukatazeni Allah kuamiliana nao katika makafiri, alladhina yuqatilunakum fi dini, wale ambao ni maadui zenu wanapambana na nyinyi kukuharibieni dini. Sasa huyu mtu adui yako wa vita, alafu utampendaje? Innama yanhakumullahu, si vinginevyo anaokukatazeni Allah kujumuika nao, kuwapenda, kuwapa ushirikiano, alladhina yuqatilunakum fi dini, wale wanaokupigeni vita kwenye dini yenu, wa akhrajukum min diyarikum, wanakuvunjieni mila na utamaduni wenu. Mnaona hasa mikakati yao. Wadhaharu ala ikhrajikum, wao mnaoishi nao hapa karibu wanashirikiana na wengine wa mbali katika kukuharibieni mila na utamaduni wenu. Ikhraju qaumin min dinihim au min baladihim, kuwatoa watu katika mji wao au kwenye dini yao, si lazima uwakufurishe wawe makafiri kwa majina na nini au waingie kanisani. Ni kuwanyima tu fursa ya kufanya kile ambacho ni wajibu wao kufanya. Kwani Firauni sikasema kuhusu Musa na ndugu yake, in hadhani la sahirani. Firauni na watu wake, waheshimiwa wake, serikali yake yani, wamesema kuhusu Musa na Harun. Musa na Harun ni watu wawili tu, wanaishi kwenye nchi ambayo ina population kubwa, tena ina power kubwa ya kimadaraka na utawala, lakini watu wake hao watawala wanawaonya raia wao kuambia, in hadhani la sahirani, hawa si chochote isipokuwa ni wachawi wawili. Wanamaanisha ni Musa na ndugu yake Harun. Yuridani, dhamiri imekuja kwa hawa watu wawili. Watu wawili hawa wanataka hawa an yukhrijakum min ardikum au min an yukhrijakum min diyarikum min ardikum bisihrihima, wanataka wakutoeni kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Sasa watu wawili watawatoaje watu nchini mwao wote? Hivi watu wawili wanaweza kuwatoa Watanzania wote milioni 60 kwenye Tanzania yao? Lakini watu wawili wanaweza wakaleta programu mpya, itikadi mpya, wakaiuza fikra yao ikakubalika na watu wengi. Sasa kule kubadilisha kilichopo ukawaletea kingine, maana yake ndo kile cha zamani umekiondosha. Kama Zanzibar, Zanzibar hii miaka 50 iliyopita haikuwa hivi. Kwa hiyo Wazanzibari wametolewa kwenye nchi yao sasa hivi. Hatuna ule utamaduni wetu, mila yetu, maadili yetu yote yamepotea. Yaani wewe hapo sasa hivi shekhe, ukiokota 30,000 hapo ukaitangazia, nani jamani kadondosha? Watakushangaa watu, watakucheka na watakutukana. Lakini zamani miaka ya 80 tu hapa Sauti ya Tanzania Zanzibar, siku zote kuna matangazo ya kupotelewa. Imeokotwa pochi mahala fulani, mwenye chake aje atoe alama yake, achukue mzigo wake. Wengine watu ndugu zetu wa damu wakawa wanatutukana, hawa watu wajinga kweli. Wewe unahangaika kutafuta hela Mungu kakupa, alafu unaitangazia. Sasa unaona mila tofauti. Kwa hiyo watu wa mji fulani walikuwa na mila yao nzuri, Imetoweka ile mila yao. Kwa hiyo ile Zanzibar ya wakati ule imeshatoweka. Wazanzibari wametolewa kwenye mji wao kwa maana hiyo, kwa kigezo hicho. Kwa hiyo Firauni alikuwa anajua hawa watu wawili mkiwaridhia watabadilisha kila kitu hapa katika Misri yenu, wakati ni dola kubwa, watu wengine wanaiga ustaarabu wetu. Hawa wanachokihubiri watabadilisha. Sasa na nyinyi mnaambiwa Waislamu mna chenu, mkienzi mkilinde, msishirikiane na watu ambao watakupotezeeni hichi chenu. Hawa ndo wanaokukatazeni Allah. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallauhum. Hawa ndo Allah anakukatazeni kuwapa wala mapenzi, mkawasikiliza maagizo yao, amri zao, fikra zao, mkaacha vya kwenu mkawafuata. Hawa ndo wanaokukatazeni. Lakini wale wametoka huku kuja kutafuta maisha tu. Sisi tunao ndugu zetu wanaishi Canada, Amerika, Uingereza, wapi, Waislamu wanatafuta maisha. Mtu kwao panakuwa dhiki, anaondoka anaenda kuchuma ugenini, na wanaishi vizuri, wanabaki na dini yao wakitaka, na wanafanya asbabu za kutafuta maisha. Na kafiri pia vile vile anaweza akaona kwao kabanika, akaona fursa za yeye kuchuma ni sehemu zenye Waislamu. Hawa watu jamaa waaminifu, waadilifu, pale nitafanya business vizuri. Anakuja, mnashirikiana naye, sio kosa. Umenifahamu vizuri? Waman yatawallahum, Allah kamalizia hiyo aya akasema, hawa makafiri wanaokupigeni vita, mtakapowapa wala yale mapenzi yanayoambatana na kuwatii, kuwasikiliza, faulaika humu dhalimun, watakaofanya kosa hilo hao wamedhulumu nafsi zao. Hawa ukiwasikiliza ndo wanakutoa, wanakupeleka kule wanakotaka. Hakupi la kheri hata siku moja. Sasa wewe mwenyewe ndo unatakiwa uwe makini, ujue nani wa kushirikiana naye na nani hafai kushirikiana naye. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum. Yanatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. ربنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وإليك تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.